Msanii wa WCB maarufu kwa jina la Mbosso Khan amefanya watu wengi wasikitike, wapatwe na huzuni na wengine wa mwage na chozi baada ya kuelezea historia yake fupi baada ya kuachana na Yamoto Bendi. Bendi ya Yamoto ilikuwa ni kati ya bendi ambazo zinafanya vizuri sana kipindi hicho, lakini baadaye ikatenganishwa. Aslay alikuwa kivyake, Mbosso alikuwa kivyake na wengine walikuwa kivyao. Sasa Aslay alikuwa ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kama msanii wa kujitegemea, lakini ilikuwa ni vigumu sana kwa Mbosso kwa sababu anasema amepitia wakati mgumu sana. Alikuwa anazunguka kwenye media, kwenye redio tofauti, anaomba interview, anaomba ngoma zake zipigwe kama solo artist, lakini media hizo zilikuwa zinafanya juu chini zimzike hai. Yani ziwe mziki pamoja na kipaji ambacho alikuwa nacho Mbosso Khan. Na haya ndio maneno ambayo Mbosso alipata kuongea. Anasema kiukweli, namshukuru Mungu anayetoa riziki. Ingekuwa inatolewa na binadamu, pengine mimi nisingepata chochote, sababu kuna baadhi ya media zilikuwa hazichezi ngoma zangu, zilitaka kunizika nikiwa hai, zikiamini kwamba siwezi na sitofika sehemu yoyote. Na hayo ni maneno ya huzuni ambayo Mbosso amepata kufunguka, akielezea changamoto mbalimbali alizokuwa anakumbana nazo kipindi yupo solo artist, yani msanii wa kujitegemea. Lakini sasa hivi Mbosso anatamba na kibao chake ambacho kinaitwa Jibebe pamoja na Nadekezo. Ni kati ya ngoma ambazo zinasikilizwa sana East Africa. Mimi ni Hansi David, historia ya Mbosso ina inspire sana, utashika ambalo lina kuinspire. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.